Wewe kama unajiona wewe mtoto. Bigi, au sio? Umeniletea mafia Umenipiga nini?
Baridi tu. Oa fresh tu. Oa hivi wewe. Oa kamba mwanangu kamba. Oa mimba iko kwa babu zako mchumba tunaambia wote. Oa ona mwelewa nywele.
Bigi sikia, mimi namjua Kibibo alivyo, ule ugomvi wake hauishi baba. Shasikia.
Kete ya moto hiyo. Kete ya moto. Kete ya moto hiyo. Ashura kijumbe kombea poi.
Umeiona?
Hongera. Umejua kupambana. Ni muda mrefu unacheza hizi sinema?
Yaani kabla
Sisi ni kijana wa mtaani tu.
Kabla yani mara moja tu mume wangu. Zamani yani. Muda mrefu kweli yani. Kabla hata sijakutana na wewe yani. Pindi iko yani. Kweli haki ya Mungu mimi.
Huyu si yule kijana wa library pale?
Ashura kijumbe kombea poi.
Huyu.
Unadhani simfahamu?
Kastangaza habari za mama Kikoi. Kaitaka episodi kwa mkaka Library. Kashegwa miuno bila hata kujali.
Ulipanga kuniumiza, si ndio?
Wakarekodi sizoni kumshinda Batazari.
Hapana mume wangu.
Kwa baba Kikoi mambo yote hadharani.
Umefanikiwa kuniumiza. Umefanikiwa mama Kikoi.
Yaani sorry.
Kwa hiyo wewe miaka yote tunaoishi ndio unacheza hizi sinema?
Usiseme hivyo Bakikoi, sio hivyo, sio hivyo mume wangu, sio hivyo. Sio hivyo. Yeah, Bakikoi, samehe. Samehe hizo zamani yani. Samehe. Nipitie tu shetani yani alinigharimu mimi.
Yaani kifupi wewe umejamba mbele ya nyapala. Sio rahisi kuinusuru bikra yako.
Mume wangu. Samehe hivyo mume wangu, samehe, samehe. Kuomba baba samehe mimi. Niko chini ya miguu yako. Samehe. Samehe. Samehe mume wangu.
Mimi nitakuonyesha namna ambavyo nitakusamehe. Nitakuonyesha. Ila kuanzia leo mimi na wewe tunagawana vyumba.
Hey! Fanya hivyo.
Hicho chumba cha pili kitakuwa chako na hichi kitakuwa changu.
Na mtoto. Mtoto Bakikoi, tuna mtoto. Fikiria mtoto.
Tutamlea, tutamlea.
Mungu wangu yeye. Ai! Ai! Mungu, nimefanya nini mie? Mwenyezi Mungu nusuru, nishapoteza ndoa yangu mimi. Ai! Ai! Nimesha.
Maisha kwetu uswazi miguu ya kuku, mixa mlenda utumbo na vichwa vya kuku, vingozi ngozi pembeni unapata kwa buku, kinua paja mjomba atakupiga juju.
Ati mama Neema, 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 ulimwacha na siku 8, ukutaka kumwacha Neema wako wanyonye. Acha wewe. Yaani nyimbo, yaani katika nyimbo aliimba Diamond. Hii nyimbo aliimba barabara. Hey, una haki ya kucheka, nyimbo imeenda shule na ana haki ya kupata tuzo 5. Hey, unafikiri sasa mama Neema tuachane nayo, tutete kidogo, tutete, sogea, tutete kidogo.
Hivi Mama Neema, nikikuangalia, yaani nikikuangalia umekamilika barabara. Kasoro kitu hiki kimoja, matunzo. Matunzo bado. Yaani kwenye matunzo bado. Kwenye kukamilika Mungu kwa kukamilisha. Kwenye matunzo nataka nikutunze mimi sasa. Sawa? Hapo ulipo kwanza mwili wako unahitaji uvae zile nguo zile za abaya zile. Zile abaya ndio zinakufaa wewe. Sababu kwanza ukiangalia muonekano unao na una haki ya kuwa na mtu kama mimi. Nitakuhudumia na nyumba yangu nitauza. Haki ya Mungu. Ile nyumba nauza kwa ajili yako. Nikutunze mama, nikutunze, nikutunze barabara.
Wewe una uhakika na hicho unachokiongea?
Mimi hilo unauliza makofi polisi. Niko serious kabisa kwa moyo huu mmoja.
Sikia nikwambie. Hicho unachokiongea kama kinatoka ndani ya roho yako. Nataka siku uje kwangu ukiwa uko safi, yani haujalewa. Hilo la kwanza. La pili, ukitaka kuongea na mimi ukiwa una haya.
Oh, kete ya moto hiyo.
Sasa unanisukuma hivi ndio msisitizo wa maneno.
Kete ya moto.
Wewe bwana huyu, yaani kwanza ijanoga kabisa.
Kete ya moto hiyo.
Unatakiwa unifesi ukiwa umeacha hayo. We huyu, yaani mimi ni mwache huyu, yaani nikitoka mimi anafuata huyu. Kwanza nitapata wapi nguvu ya kwenda mimi kwake yeye bila kupiga hii kitu? Lazima nile hii kitu ndio nipate nguvu, napata stimu ya kuongea yani. Hey, hii stimu ya kuongea. Wa hii kiboko we. Eti uje nyumbani au nifuate ukiwa mzima we, nitaweza wapi we? Hii kiboko je, haki ya Mungu sasa. We, kwanza nitapata wapi experience ya kuongea na mtu?
Mwamba Kibibo usiombe ukutane naye, wachembe kidevu na panga lazima ukae. Mambo anayofanya Utanzania na lana, si kila mwazini wala la mnadi swala. Oh, kete ya moto. Oh, kete ya moto hiyo. Oh, kete ya moto.
Mwanangu hela kama hizi sio kweli, yule mtoto mdogo na baridi tu anaambia lolote.
Au sio mwanangu, unatamba au sio? Unatamba. Au sio TRA au sio?
Kwa mwanangu kunifuata hadi mtaani kwangu au vipi?
Baridi.
Oa Kibibo silete baridi kabisa hapa mtaani kwangu mimi mwenyewe namba mwanangu. Oa hela hizi hapa afu na sikupi chochote.
Oa, wewe si namba. Wewe si namba, tuoneshane namba namba.
Oa baridi. Oa acha kuniletea tarabu mtaani kwangu.
Oa. Au sio mimi namba tatu.
Oa oa hapa mtaani kwangu yote kibao namjua mimi nani mwanangu. Wewe unaniambia nini?
Au sio? Oa babu, mimi ugomvi wangu hauishi. Oa mimi mlemavu wa akili, unajua natembea na magongo kichwani.
Oa muonyeshe changanyikiwa mwanangu, sione bigi na mwenyewe siri vile vile.
Bali ugomvi wangu mimi hauishi. Oa.
Kwa 45 oa ndicho chochote.
Oa mimi sichekeshi wewe.
Oa Kibibo.
Ashura kijumbe kombe poi, Ashura kijumbe kombe poi, kastangaza habari za mama Kikoi.
Sasa ndio nini? Umenigandisha hapa, unanichelewesha, kila mtu ananiona kama nimesimama hapa njia panda.
Sasa mimi nimekuuzi nini? Testi zako nimeziona. Mimi nimepakia abiria na kuja hivi. Sasa ni kwa nini nisimame naye hapa? Mimi nimekuuzi.
Kwa hiyo kama umepakia abiria, ulishindwa kunipigia simu? Ulishindwa kunitumia message ukaniambia bwana nimepakia abiria?
Kwa hiyo ulitaka tena nitoke na abiria huko nije hapa? Eh?
Nipe bwana hiyo hela mimi.
Sawa. Ila yenye hela yenyewe. Sasa mimi bosi nitampa nini?
Hela yenyewe. Wewe unataka umpe nini? Sasa hizi bado mapema kabisa, mimi nakuombea hela utapata zaidi ya hii. Upo? Huwezi kukosa. Na mimi dua zangu nazijua, uwaga ziendagi chini. Nikifanya tu dua zangu pa mambo yanaenda. Udugu! Udugu imara. Hey!
Shoga yangu sio kwa kudamshi huko. Mambo lele lele
kabisa.
Sijui umepata chakala wapi shoga yangu?
Nipo sasa napata chakala huko. Natoka chakala huko mbali sana shoga yangu. Natoka yani mwenzako natoka Mlimani City.
Wewe?
Mimi huyo.
Mbona Mlimani City? Haya kuna nini kwa Mlimani City?
Nienda kufanya photoshoot.
Photoshoot? Kwa kamera ya nani? Laki na photoshoot haya.
Kamera ya shoga yangu, simu yangu hii inatosha kufanya photoshoot.
Mbona photoshoot na simu? Photoshoot ya kamera ya simu shoga yangu. Hongera.
Asante. Shoga yangu unatembea na mudiboda.
Inakuuma? Unasikia wivu? Wewe umeachika? Acha tujirie.
Usiseme nimeachika, sema nimemwacha. Alafu sio ukijua, sio level zangu kutembea na mudiboda. Nina mtu nimempata anajielewa.
Na kujua mimi wewe una level zako wapi? Wewe ndio ushachika, habari ndio hizo. Mimi ndio ushachukua hela. Una jipya bwana wewe. Tuendelee mpenzi wangu.
Alafu usichokijua shoga yangu, huyo mwanaume nilompata Nigeria sio Nigeria, Mkongo sio Mkongo, Mjerumani sio Mjerumani. Yaani sijui nimweke kwenye kundi gani yule baba jamani. Unajua anakusha sana moyo wangu. Yaani Mungu kajuaje kunipatia mwanaume bora kama yule? Mwanaume ana hela. Yaani mwanaume kila ninachokitaka nakipata, nitembee na huyo kanyaboya wako. Sina muda naye shoga yangu, hizo utakuwa nazo pepi za kwa hivi mwana.
Mwangalie miguu imeenda kushoto kama banio. Asikutishe bwana wewe. Wewe baki na mimi, achana naye yule. Kampata mshamba mwenzi. Sasa nisikilize Mudi. Mimi na wewe tutaonana baadaye. Sio tumeelewana?
Sawa.
Mimi nakuombea kwa Mungu na utapata hela tika tika, achana naye na atakutafuta. Nipo hapa mimi. Wewe unanijua dua zangu. Dua nene baba. Salati.
Oh,
Kete ya moto hiyo.
oh, oh.
Ba mtu hamna kitu. Kila napokutana na wewe unakagua simu yangu. Ningekuwa na bwana mwingine sasa ushanifumania.
Oa. Yeye mpaka anamuone yani anachukua simu yako anakagua, unajua anakubelieve kweli. Sina nielewa. Mimi nakubelieve mshikaji wangu, ila wewe uelewi tu, mapepe mengi tu. Yaani unakuwa na mapepe yani kama vishalalo vingine. Sikia. Hapa sasa nakutumia hapa kwanza 20,000 kwanza hapa. Nakutumia 20,000. Hizo ndio kilioni zako mimi sizitaki. Sipendi yani demu wangu chula wangu na kwa hivyo afu mimi beach boy nipo. Maokoto ninayo mshikaji wangu.
Ndo napokupendeaga yeye tu hapa.
Ai. Wewe nifanye fanye hivyo ndime unajua. Fresh hapo mazingira yako fresh. 20 hapo. Hapo sasa sikia.
Asante.
Makoto haya.
Right killer on the beat. Hivi maisha ni bao la kete ama drafti? Nikitafakari majibu sipati, riziki mafungu saba mimi sina bahati, na ifosi kingi na kete haitaki. Maisha kwetu uswazi miguu ya kuku, mixa mlenda utumbo na vichwa vya kuku, vingozi ngozi pembeni unapata kwa buku, kinua paja mjomba atakupiga juju. Mtani kwetu kumezidi lana, mambo ya utandawazi wanawake wanasagana. Mtaani kwetu kumezidi lana, mambo ya kwenda na wakati wanaume wanaoana, bibi anaitwa bwana na bwana anavaa shanga. Mwamba kibibo usiombe ukutane naye, wechembe kidevu na panga lazima ukae. Mambo anayofanya Utanzania na lana, si kila mwazini wala la mnadi swala. Oh, oh,
Kete ya moto.
oh,
Kete ya moto hiyo.
oh,
Kete ya moto.
oh,
Kete ya moto hiyo.
oh. Ashura kijumbe kombe poi, Ashura kijumbe kombe poi, kazitangaza habari za mama Kikoi, kaitaka episodi kwa mkaka Mlali, Kashegwa miuno bila hata kujali, wakarekodi sizoni kumshinda Batazari. Kwa baba Kikoi mambo yote hadharani, kwa mama Kibibo kete ya moto, mama na dogo dogo laki anadanga, tomboy anasaga, Kibibo anakaba, mjomba minabwada kushindia changa, laki ameachwa, Patriki amebwaga. Mwamba Kibibo usiombe ukutane naye, wechembe kidevu na panga lazima ukae. Mambo anayofanya Utanzania na lana, si kila mwazini wala la mnadi swala. Oh.